Lengo ni kuhakikisha kwamba pwani inakuwa sehemu salama, sehemu ambayo Watanzania watapita wakiwa na uhakika kwamba maisha yao wakiwa ndani ya eneo hili yako salama. Katika kipindi hiki tumekamata magari 1710. Hii ni ndani ya siku 3. Leo siku ya 4 operesheni inaendelea. Katika hayo magari 5 tuliwakuta hawana leseni kabisa. Mtu anaendesha gari lakini hana leseni. Magari 7 walikutwa wakiwa na leseni ambazo hazina sifa ya kuendesha gari husika. Kwa mfano, mtu ana gari ya kuendesha saluni au gari isiyokuwa ya biashara, unamkuta anaendesha basi. Kati ya hao waliotajwa 7 tunawashikilia kwa kosa hilo. Lakini pia dereva mmoja alitushtua kidogo, sababu tulimkuta na leseni ambayo tunaichunguza, lakini tunaamini kulikuwa na ujanja ujanja ulifanyika, kwa sababu ukiangalia taarifa za kwenye leseni inaonekana mtu ana umri wa miaka 51, lakini yeye ukimwangalia ana miaka 20 na kitu, 26. Ikatutia mashaka kidogo. Naye tunaendelea naye kuhoji tujue uhalali. Je, ni matatizo ya uchapaji au ni leseni ambayo kaitoa alikoijua yeye, kaitengeneza ili ifike mahali aonekane naye ana leseni ya kuendeshea magari. Hawa wote tunategemea kuwafikisha mahakamani mara uchunguzi wetu.